Naam, habari za muda huu mtazamaji wetu wa Naso TV. Hakika nadhani ulipo na sisi tupo hapo hapo ambapo unapoendelea kutazama kila itwapo leo Naso TV na si chaneli nyingine ambayo inayokuletea taarifa mbalimbali zilizokuwa za uhakika na ukweli kabisa. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari na hii ni taarifa fupi kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila siku ya jana alijitokeza pale maeneo ya Mbezi Magufuli na kuzungumza na baadhi ya wamiliki wa mabasi pamoja na wafanyabiashara wa eneo lile kuhusiana na agizo kubwa la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuyataka wafanyabiashara hao wa mabasi kuondoa mabasi yao pembezoni mwa mji na kuyaleta pale maeneo ya Mbezi kwa ajili ya kuanza safari zao pale. Kupata zaidi habari hizi tumsikilize mkuu wa mkoa.
LATRA, kwa mtu yeyote atakayekaidi kuanzia sasa, futa kibali chote cha ufanyaji wa kazi. Kwa sababu nisikilizeni, haya mabasi haya ni kweli yanauzwa bei, yanauzwa gharama, lakini tukifuga huu uhuni tunaofuga sasa, kila mtu akiwa na basi moja ataka awe na stendi yake, mabasi mawili awe na stendi yake, mabasi matatu awe na stendi yake. Sasa kama tukiruhusu kila mmoja anakuwa namna hiyo, yani mabasi mawili unakuwa msumbufu, utafikiri kitu gani? Hapana, njoo hapa kwenye stendi, hudumia watu wako, na naomba Watanzania wote waelewe nia yetu ni njema. Shusha abiria wako hapa, atachukuliwa na vyombo vingine vya usafiri. Stendi ya Magufuli iko katikati ya mji, haiko pembezoni. Utakosa usafiri, utakosa kitu gani? Labda niwaulize swali. Ukitaka kutoka hapa kwenda kupanda SGR unaenda? Ukitaka kutoka hapa kwenda Zanzibar unaenda kupandia? Ukitaka kutoka hapa kwenda airport unaenda kupandia? Kwa nini ukitaka kutoka hapo kapandie kule na stendi kubwa unaiacha? Kwa hiyo mimi siwezi kuchemka kama ambavyo nimeona bango anasema nitachemka, mimi siwezi kuchemka. Na historia yangu mimi sijawahi chemka. Na nataka leo nirudie, nilishawahi kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, pesa unayonilipa inanitosha mpaka kukaa na hata kamchepuko. Leo hii narudia tena, mshahara anaonilipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzuri, wala sitakwenda kumshawishi mtu anipe hela kwa sababu ya haya mambo ambayo tunayafanya. Lazima nitalinda maslahi ya Watanzania. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwasikiliza watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye huo mnyororo mlikuwa mmeweka kama benki kwenye hizi kampuni za mabasi, acheni mara moja. Mimi mtu akitaka kwenda mahakamani nitamwambia Msando, chukua makaratasi, twende tukabishane wapi? Mahakamani.
Nadhani tumemsikia wote Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila kwa kuzungumza hayo aliyozungumza, lakini nililolipenda mimi kubwa zaidi ni kuzungumza kuhusiana na wanaosafiri kwenda nje, wapi wanapandia usafiri wao, ni pale airport na kupanda ndege kwenda huko ambapo wanapokwenda. Lakini pia lingine, wapi wanaokwenda Zanzibar wanasafiri, ni pale bandarini. Kwa nini tunashindwa watu wa mikoani kwenda pale sehemu moja tu, pale sehemu ambayo iliyopangwa na kuratibiwa na wenye mamlaka ya nchi ambao ni serikali kuu, ni pale maeneo ya Magufuli Mbezi na si sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza, na yeye alisema kuwa wengine wanasema kuwa nitashindwa lakini nitaweza, na alinukuu kusema kuwa nilishawahi kuzungumza neno hili akiwepo hayati John Pombe Magufuli yeye mwenyewe akiwepo, na akazungumza kuwa sintoshindwa na hakuna la kunishinda, lakini akaenda mbali zaidi na kusema kuwa hii ni vita niliyoanzisha na vita hii mimi sintoshindwa. Huyo ndo mkuu wa mkoa wetu wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila anakwenda hivyo. Mengi zaidi utayapata hapa hapa Naso TV na si channel nyingine, na usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Lakini mimi ni Mpinga Shari na kuletea update hizi, na nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa Dodo akikuletea picha angavu kabisa kutokea hapa. Asante.